Naam, kutoka Talent Online TV, habari ambazo zimetufikia kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kuna taarifa kwa umma ambapo taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Inasema uongozi wa klabu ya Yanga unaarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo Machi 7, 2021. Na hii ni kutokana na uamuzi ama maamuzi hayo Yanga. Kutokana na maamuzi hayo Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Alfan, kocha wa viungo Edem Motolsi, lakini pia na kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichokuwa wakiitumikia klabu na tunawatakia kila laheri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambapo unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Hii imetolewa na idara ya mawasiliano na habari, idara ya habari na mawasiliano Yanga Sport Club leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 3 2021. Hii ni taarifa ambayo imetoka kupitia kwenye uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na maamuzi hayo kama inavyosomeka. Lakini kama pia utakuwa hujaelewa, naomba nirudie tena, ni kwamba inasema tu taarifa kwa umma. Na uongozi wa klabu ya Yanga unaarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo Machi 7, 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga imeachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Alfan, kocha wa viungo Edem Motosi, lakini pia na kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na tunawatakia kila laheri. Uongozi pia wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambapo utafanya jitihada ama unafanya jitihada kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sport Club tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2021. Sina la ziada kwa undani wa habari hii. Tukutane hapo kesho kupitia Talent Sport ya Talent Online TV.